Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha ili tupate kusaidiwa mambo machache, habari za ndoto. Kila mmoja wetu ameshawahi ota ndoto ama huwa anaota ndoto. Ndoto ni mara mbili. Kuna ndoto ambayo inaashiria upande wa shetani na kuna ndoto inaashiria upande wa Mungu. Kuna ndoto inatokana na Roho Mtakatifu wa Mungu na kuna ndoto zinatokana na ufalme wa giza. Katika hayo yote, ndoto ya aina yoyote, wacha ile ambayo itakuja kwa sababu mawazo ya mtu yako katika jambo moja ama kwa sababu ya uchovu, vitu kama hizo. Lakini ndoto huwa ina ujumbe, huwa ina ujumbe, aidha kuvamiwa katika habari za ulimwengu wa giza, ama kupigishwa hatua, ama kuandaliwa kwa ajili ya jambo fulani na Mungu mwenyewe. Ndoto ni ishara ya jambo fulani. Kwa mfano, ukiota ndoto ukiwa unatembea na miguu mitupu, yaani haujavaa viatu, unatembea na miguu tupu. Wengi huwa wanasema mguu chuma, mguu hauna kiatu. Hiyo ni kumaanisha hakuna security, hakuna ulinzi katika maisha yako, mwilini ama katika roho, katika baraka zako, katika kazi, katika ndoa, hakuna ulinzi. Kwa hivyo wakati wowote uvamizi waweza ukapatikana, vile ambavyo ukitembea na mguu mtupu waweza ukadungwa na chupa, ukadungwa na mwiba, ukajikwaa kwa jiwe, mambo ya namna hiyo. Hakuna security, hakuna ulinzi. Kuota ukiwa katika nyumba ambayo haijakamilika, uko katika nyumba lakini haijakamilika, hiyo ni kumaanisha kuna habari ya achievement, kuna mambo katika maisha yako yanakuja, yamefunguka tayari, lakini hayajafikia ule ukamilifu jinsi inavyofaa. Kuna habari ya kuona uko katika ile shule ya kitambo, unaota ukiwa ile shule ya kitambo kule ulikuwa ukisomea, ama unajiona na wale marafiki wa kitambo katika nyumba za marafiki wa kitambo. Yaani unajiona tu kwa mambo ya kitambo, mambo uliokuwa ukifanya kitambo, aidha primary uliokuwa ukisomea kitambo, secondary ulikuwa ukisomea kitambo, college ulikuwa ukisomea kitambo. Hiyo inamaanisha habari ya kurudi nyuma, spirit ya backwardness, kurudi nyuma. Lakini pia waweza ukaota ukiwa darasani unasoma, ukaota ukiwa unafundishwa, ukaota sio katika shule yako ya kitambo, lakini unaona uko mahali unasoma. Ni kumaanisha kuna mafundisho unafaa ufundishwe aidha katika mwili ama katika roho. Na waweza kujiona pia ukiwa mahali ni shule ndio, lakini mnafanya mtihani. Hiyo ni kumaanisha kuna majaribu, kuna mitihani inaonekana mbele katika maisha yako. Kuna habari ya kuona unakimbizwa na mtu lakini amevaa mask, amejifunika uso ili usimuone. Anakataa ukimuona. Kwa nini? Anakataa ukimuona kwa sababu waweza ukamuona na ukamfahamu. Kwa hivyo ile ni kumaanisha ancestral powers, nguvu za kiukoo, za kifamilia, za mababu katika familia yenu zinakuandama, zinakukimbiza. Kuna habari ya Kuota ukiwa katika choo ni kichafu ama bafu pia ni chafu. Maisha yako yako na uchafu hasa katika roho. Katika roho inaitwa spiritual defilement. Katika roho kuna uchafu, wahitaji kuomba na kujitakasa. Kuota ukiwa unakula kitu ambacho ni kichungu. Kuota unakula kitu ambacho ni kichungu, hiyo ni kumaanisha maisha unayopitia, hali unayopitia ama hali utakayopitia haitakuwa favorable katika maisha yako. Utapitia kipindi ambacho ni kigumu, kipindi ambacho ni kichungu. Kuna habari ya kuona ukiwa kotini, unajiona ukiwa kotini, unajiona ukiwa kotini. Kuna habari ya hukumu, vile ambavyo watu wanavyokuchukulia. Kuna baadhi ya watu wanaonekana kukuhukumu, unawekwa katika mizani, unahukumiwa, ama kuna kesi inayoonekana kuandalika katika maisha yako, inayoonekana muda ulio mbele. Kuna habari ya kuona mtu ama wewe mwenyewe ujione ukiwa uchi nusu, haujavaa fulana, haujavaa shati, haujavaa blouse kama wewe ni mwanamke, ama uone kabisa kabisa complete hauna nguo yoyote. Kuna habari ya kuaibishwa, aibu inayoonekana mbele yako. Kuna habari ya kuona mti katika ndoto, uone mti na huo mti unaujua, unaona ule mtu ni kama unauelewa. Basi kuna habari ya evil dedication zinazoonekana, zinazoendelea katika maisha yako. Unaopaswa kuomba sana ili lile jambo lipate kukoseshwa nguvu na Mungu mwenyewe. Kuna habari pia ya kuona wanyama tofauti tofauti katika ndoto. Kwa mfano, kuona nyoka. Nyoka ni aidha nguvu za giza, mambo ya uchawi, ama roho ya uongo, spirit ya deception. Kuna habari ya kuona umbwa katika ndoto. Umbwa hiyo ni roho ya uasherati. Kuna habari ya kuona kunguni, kuona panya. Hizo zote ni roho ya umasikini inaonekana kuandama mtu. Hata pia licha ya kuwa ni katika roho, hizo vitu ukiona zinakuvamia katika mwili pia ni roho ya umasikini na kuandama. Kuna mambo ya wanyama kama popo, ni nguvu za giza ama monitoring spirit, unachunguzwa katika maisha yako. Kuona mnyama kama popo katika ndoto. Habari za paka ni pia ni mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, ni mambo ambayo yanaweza yakawa katika ndoto. Kuona ng'ombe, ng'ombe ni adui, kuna uadui, kuna uhasama, kuna jambo ambalo linaonekana kupangwa na kambi ya adui kukuvamia. Kuona mnyama kama ndovu, jaribu nzito linaloonekana mbele yako. Wanyama ni wengi, wanyama ni wengi, waweza ukawaona. Habari ya kuona ua, ua ni njiwa. Kuona njiwa ni habari ya ishara za Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha ya mtu ama katika maisha yako ama katika lile jambo ambalo linalofanywa. Waweza ukaona njiwa katika kanisa ama ukaona njiwa ametoka katika maisha ya mtu, ni mtu ameondokewa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kuna habari ya kujiona na marafiki lakini hauwajui. Unajiona na watu lakini hauwajui. Hiyo ni kumaanisha kuna watu wanaoongea kinyume na maisha yako. Kuna habari ya kujiona unaogelea, na hapo katika mambo ya maji nitaongea kwa ukina. Ukijiona ukiogelea, chunga sana, maana waweza kuwa unafanywa connection na marine spirit hayo maroho ya majini, marine spirits. Pia kuona ukiwa katika maji mengi yaweza kuwa ni jaribu, na uone pia umevuka ndani ya yale maji yaweza maanisha ushindi katika habari za jambo ulilo ndani yake ama jambo ambalo litakukumba. Kuona maji yamekuja na yamefagia vitu, yamebeba vitu, hiyo ni kumaanisha kunaonekana jambo kuja, jaribu na limalize aidha mali ya mtu, maisha ya watu, vitu kama hizo. Kunaonekana pia kama mafuriko, vitu kama hizo. Kuona mtu amedrown katika maji yaweza ashiria kifo cha maji ama jaribu ambalo litaangamiza huyo mtu sana sana katika roho, litamuondoa katika msimamo wake wa rohoni, awe ni hafifu awe ni dhaifu. Habari ya kunywa maji yaliyo machafu ni ujumbe ama kanisa, mahali unaposhiriki mambo ya uungu, ujumbe, injili unayokutana nayo sio ya Mungu, iko na question mark. Lakini kujiona unakunywa maji safi ni kumaanisha chochote unachosikia, chochote unachowaza, chochote unacholisha mtu wako wa ndani kiko sawa. Habari ya kuona unarushiwa maji chafu ama unaogelea mahali palipo na maji chafu ni kumaanisha kuna jambo na ni nzito ambalo ni la kukuattack, kukuvamia wewe mwenyewe, linaloonekana kukuangamiza. Kuna pale tulikuwa tukiongea habari ya wanyama, pia habari za nyuki, nakumbushwa kukujulisha nyuki. Nyuki katika ndoto yaweza ikamaanisha kuvamiwa, maneno ya kuvamiwa, maneno, jambo la kukuattack na laweza likasababisha kufinyilika katika maisha yako, maana nyuki hakika atakudona. Kuona unapanda mlima na kuanguka, kuona unapanda mlima na kuanguka ni kumaanisha kuna jambo ulikuwa unafanya na ulikuwa tayari uko mahali, lakini mafanikio hayatapatikana. Omba kule kuanguka kuondolewe na upate kuvuka ule mlima kwa jina la Yesu Kristo. Habari ya kuona ukivuta sigara ama mtu akivuta sigara ni hasira katika maisha ya mtu ama unajis unaoonekana katika roho kwa maisha ya mtu. Kuona unakataliwa katika ndoto, rejection, hiyo ni habari ya magonjwa, jambo la kwanza, ama kukataliwa kabisa kabisa katika ulimwengu wa mwili. Kuna habari ya kuona ukinyolewa nywele ama mtu akinyolewa nywele. Nywele huashiria utukufu, glory, ama nguvu ya Mungu. Nywele nyeupe nayo huashiria hekima na ufahamu. Kuona zinaondolewa ni kumaanisha utukufu unaondolewa, nguvu inaondolewa, ama ile hekima na ufahamu zinaondolewa. Kuona habari ya kubadilisha viatu, kubadilisha viatu, mara ulikuwa na viatu vizuri, mara uko na viatu vibaya, mara nyingi huwa ni uvamizi katika ndoa, uvamizi katika ndoa, ama safari ulio ndani yake inaonekana kuwa na hitilafu, kuwa na matatizo. Kuona unafanya ngono katika ndoto, hiyo ni kumaanisha mawazo yako si masafi. Point number one. Point number two, kuna wale wanaitwa jini mahaba, spiritual husbands ama spiritual wives, wamekuvamia katika maisha yako. Na spiritual wife ama spiritual husband pale si mchezo mpendwa, inahitaji unatafuta ukombozi.
haraka iwezekanavyo, maana spiritual husband akikisha kuvamia na umeolewa, ama spiritual wife akuvamia na umeoa, ndoa lazima itaangamia. Chochote ulichokuwa nacho ama mwenzako ako nacho huwa kinapigwa vita na kuisha. Pia ukipata spiritual husband na hujaolewa ama spiritual wife na haujaoa, kupata ndoa, kupata mke itakuwa ngumu, maana huwa unaondolewa hisia za mwanamke wa kawaida, wa jinsia ya kawaida, maana katika roho kuna jambo huwa linaendelea. Na iwe worse sana, unafanya ngono na unafikia climax, kama ni mwanamume unafikia na kutoa mbegu, ni kumaanisha umeanza uzao katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo ndio nakwambia hayo mambo yakikufikia, kimbia haraka iwezekanavyo, upate msaada katika roho kwa mtu aliye na nguvu za Mungu, upate deliverance. Spiritual husband, spiritual wife huwa wanachukua mamlaka ya mtu mwenyewe. Nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma Biblia zinakosekana, zinaisha, na anapewa ile inaitwa spirit ya lust. Anakuwa hawezi akaridhika kila wakati, na spiritual husband ama spiritual wife zinakuja kabisa zikiandamana na mambo kama masturbation, gayism, lesbianism, vitu ambazo hazina usafi katika jinsia ya mwanadamu. Kuona ukiwa unanyongwa, yani ni kama kupigana katika ndoto, ni kumaanisha kuna jambo lako linahitaji kuondolewa kwako, kuna kitu unataka kupokonywa, kuna kitu unajaribu kupokonywa, kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinachukuliwa kwako. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, nahitaji pia kwa kifupi kukujulisha habari ya kuona watu waliokufa katika ndoto. Sababu za kuona watu waliokufa katika ndoto ni nini? Ya kwanza, spirit ya death, roho ya mauti inakuandama. Roho ya mauti inakuandama. Na tunaposema habari ya roho ya mauti kuandama mtu, mauti, roho ya kifo, kifo ni mara mbili. Kifo chaweza kikatokea katika mwili, roho na mwili zikatengana, huyo mtu akaondoka hii dunia. Ama kikapatikana katika roho, ukawa kama ulikuwa muhubiri, umekufa katika roho, hauhubiri tena. Ulikuwa unafunuliwa, haufunuliwi tena. Ulikuwa unahudumiwa, hauhudumiwi tena. Ulikuwa unasikia kiu cha kuomba, hauombi tena. Ulikuwa unakataa dhambi, hauna nguvu tena ya kukataa dhambi. Kifo kinapatikana katika roho. Pia ulikuwa na ndoa inaisha, ulikuwa na biashara inaisha, ulikuwa na pesa zinaisha, ulikuwa na jambo ulikuwa waweza ukajivunia na kujisifia kwalo linaisha. Kifo kinapatikana katika roho. Mpendwa, hata kama ulikuwa wewe ni mkulima, shamba halikukubali tena, maana kifo kimeshapatikana. Ni sababu ya kwanza ya kuona waliokufa, watu walioaga katika ndoto. Sababu ya pili ni kwa sababu roho ya kifo inafanya kazi pamoja na maroho ya kifamilia. Maroho ya kifamilia. Ajenda ama jambo la msingi ni kufungua mlango wa ushirika kati ya maroho ya kifamilia na hii roho ya kifo, ili zikunase na zianze sasa kuleta kile ambacho ni cha kifamilia katika maisha yako, aidha Kwenu kwa mfano kulikuwa ama huwa kuna ugonjwa wa asma. Asma itakuja namna gani? Itakuja kupitia ndoto na watu waliokufa. Maana wale watu waliokufa, spirit ya kifo inafanya kazi na spirit za familia, spirit za kiukoo, ili kuinua kile ambacho spirit za kiukoo huwa zimeweka na kushika, maana kuna maagano ya huo ukoo. Kwa hivyo ili kuweka sasa katika maisha yako ama katika maisha ya yule mtu mwingine, mpaka aanze kuoteshwa ndoto za watu waliokufa wa familia yao, aanze kuona mababu, aanze kuona akina nyanya, aanze kuona hao waliotangulia katika kufa, waliondoka katika hali isiyo ya wokovu. Mara nyingi hao ambao walikufa kupitia huo ugonjwa, anaanza kuwaona. Anawaona kwa nini? Kuna maandalizi yanayoandaliwa ili maroho ya kifamilia, hiyo mizimu ya kifamilia, madhabahu ya kifamilia, ya kitamaduni, ya mila yasiyompa Mungu utukufu, yanajaribu kufufuliwa sasa, na ndiyo yanatafuta nafasi kuingia ndani ya yule mtu. Ya tatu ni maroho, hiyo mizimu ya kiukoo inajaribu kuongea na wewe ili ipate kufungua milango ya laana za kiukoo. Kumbuka kuna magonjwa ya kiukoo. Hiyo ndio point number 2. Number 3 ni laana za kiukoo. Kwa mfano, kwetu sisi kwa mbari ya Wakamba kuna watu ambao utapata kuna mambo hawafanyi kwa sababu ni jambo ambalo lililaaniwa huko. Amen. Upate kuna mama wa kitambo, nyanya wa kitambo ama babu wa kitambo, mtu alitamka jambo ili lisifanyike, lisitendwe katika ule ukoo, katika ule mlango wa familia fulani, na lijapokuwa linatendwa basi inakuwa ni laana. Kwa hivyo ni laana ambazo ni za kujirudia, zinaitwa generational curses. Ni jambo la kujirudia, kujirudia, na hizo ndizo huwa zinaleta maafa katika mafamilia. Unapata watu wanaishi pasipokuwa na hatua na mabadiliko, maana kuna mtu alilaani jambo fulani. Kwa hivyo ukishaamka na ujipate katika ile familia, ili ukae ndani ya yale mambo, ukae ndani ya zile laana zilizolaaniwa na huyu aliyetangulia, unaanza kuoteshwa ndoto za watu waliokufa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, baada ya kuona ndoto za namna hiyo, hasa watu waliokufa, haijalishi ni mtu wa familia ama ni rafiki yako ama ni nani anakukujia katika ndoto, sisi tulio hai hatuna uhusiano na hao waliokufa. Tuko katika dunia ingine, wao wako katika dunia nyingine, hatuna uhusiano kabisa. Uhusiano tulio nao ni sisi na Roho Mtakatifu wa Mungu, ni sisi na ulimwengu wa roho kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, ili tupokee kile Mungu alituagizia kupitia mwanawe Yesu Kristo. Lakini waliokufa wabaki huko katika sehemu ambazo roho za wafu hukaa hadi kusubiri kiama. Kwa hivyo ukishaona, ukioteshwa ndoto, ukikumbushwa, ukielezwa, ukiambiwa kuhusu jambo fulani na watu waliokufa, immediately amka, cancel, haribu hiyo ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Ikisisitiza, mtafute muhubiri, mtafute mtu wa Mungu, muombe pamoja naye avunje na kukutenganisha na hayo mambo, maana kuna channel kinataka kufunguka katika maisha yako. Ni kama vile ambavyo mahali kuna maji unapeleka pipe inachota yale maji kupeleka mahali pengine hapana maji.
Wewe unataka kutumiwa sasa kama hiyo channel, kama hiyo pipe ya kuvuna katika ulimwengu wa roho kwa mizimu. Uondoe hizo curses ulete katika maisha yako, uondoe hayo magonjwa ulete katika maisha yako, na usambazie pia watu ambao wanakuhusu, aidha familia yako na vitu za namna hiyo. Ndipo pale huwa unasikia familia fulani hao huwa wanamalizwa na ugonjwa wa koo, ama shida ya miguu, ama shida ya mgongo, shida ya kiuno, mambo ya sukari na pressure. Unasikia huo ukoo wanajulikana kwa mambo hayo. Ni kwa sababu gani? Kulikosekana mtu wa kublock ile channel kwa jina la Yesu na kukata hiyo generation iliyoisha kupitia hiyo, amalizane nayo katikati pawe gap kupitia Yesu Kristo, na sasa waanze kupokea kutoka kwa Mungu mwenyewe na wala sio kwa mizimu ya kifamilia ama kwa mizimu ya kiukoo ama kwa mambo ya mila na tamaduni. Kwa hivyo mpendwa, mpenzi wa Mungu, ndoto usiichukulie ni ndoto tu. Waweza kuwa kuna jambo unaelezwa. Kumbuka katika ndoto Suleimani alilala kama mtu wa kawaida tu, lakini katika ndoto alipokea hekima na ufahamu na akaamka akiwa ni tajiri, akaamka akiwa ako na hekima na ufahamu. Kulala tu, kuamka, mambo yakawa yamebadilika. Kwa hivyo hata nawe pia waweza ukalala na ukifikiria ni hali ya kawaida tu, ukaamka ukiwa ni mtu mwingine tofauti, lakini kwa mambo ambayo si ya Mungu bali ni ya kuzimu. Jichunge na hilo jambo mpendwa, mpenzi wa Mungu. Tangu sasa usichukulie ndoto kuwa ni ndoto tu, lakini baada ya kuwa umeota ndoto, hebu amka, jiulize nilichokuwa nikiota ni kipi? Ukikosa kukielewa, basi tafuta mtu wa Mungu aliye na ufahamu wa ndoto apate kukueleza na kukuelekeza ili upate kujua ni kipi ambacho kinachotendeka. Kumbuka walitafuta Yusufu, walitafuta Danieli ili mtu apate kuelezwa, hata wafalme kina Nebukadneza, kina Farao wapate kujua ndoto walizoota zimemaanisha nini. Kwa hivyo mpendwa, mpenzi wa Mungu, Mungu akubariki unapo jaribu kutafakari ndoto umekuwa ukiziota, maana hata wengine maisha yao yamesheipiwa na hizo ndoto. Waweza kuwa mapito unayopitia ni ndoto uliota kitambo na haujui na haufahamu. Ebu jirudi, jiulize tena, jiite mkutano, nena wewe na maisha yako, ongeeni, ujue ni wapi palifanyika nini, ili upate kuwa na msaada kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amen.